Studio inawaletea.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Hakika waliofaulu ni wale waliomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba yetu hii ya leo tutazungumzia sababu zenye kumfanya Muislam apende na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Hakika sivyo vile ambavyo kwamba walivyodai wale Mayahudi kumzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala urongo. Allah akasema bala, sivyo hivyo mnavyodai. Man awfa bi ahdihi, mwenye kutekeleza ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaqa, na akamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kupata kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa na ni lengo kubwa ambalo Muislam analikimbilia. Na Muislam akipata kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwani kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ina faida kubwa sana. Kupendwa na Allah ina maana wewe uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani umekuwa kipenzi cha Allah, wewe uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kupendwa na Allah yamaanisha Allah ameridhika na wewe. Vile vile kupendwa na Allah ni kwamba wewe umefaulu kupata pepo yake. Vile vile kupendwa na Allah katika faida zake ni sababu ya kupata taufik katika maisha yako ya hapa duniani, ukapata maisha ambayo kwamba ni mazuri yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ukapata saada, maisha ya furaha ya kikweli na utulivu, ndugu yangu Muislamu. Sasa leo tuangazie baadhi ya sababu ambazo kwamba mimi na wewe tutaweza kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayh sababu 10. Ikiwa Muislam ataweza kutekeleza sababu hizo atapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ya muda wetu hautoruhusu kuzungumza sababu 10 zote, tutazungumzia baadhi ya sababu ambazo kwamba tutaweza kuzungumzia katika khutba hii yetu ya leo. Ndugu yangu Muislam, sababu ya kwanza ambayo ametaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayh ni al-qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani bitadabburi, kwa kuizingatia, watafahumi limaanahu, na kufahamu maana yake. Yani usome Qur'ani, si kusoma tu wasoma tu. Ni vizuri kusoma sana Qur'an, lakini bora zaidi ni unaposoma Qur'ani uwe unaizingatia, umepita kwa aya ukaisoma kwanza ujue maana yake, kisha uizingatie maamrisho yake na makatazo yake. Kwa hivyo hii wewe Muislamu utapendwa na Allah ikiwa wewe kusoma Qur'an unaizingatia, unajua maana yake, uzingatia mpaka ujue maana yake. Ukijua maana hii aya inaamrisha nini, basi utaizingatia maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana lengo gani Allah kwenye aya hii? Mfano umesoma aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ile aya Allah ana lengo gani?
Waqimu sala wa atu zaka. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini kwetu sisi? Tusimamishe swala, tutoe zaka. Muislam akiwa katika hali hiyo ya kuifahamu maana ya Qur'an na kuizingatia, basi yeye atapata kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameteremsha Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo tuizingatie, tuitadabbur, tufahamu maana yake, tuelewe malengo yake. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah amwambia mtume wake, ya Muhammad, e Muhammad, kitabun anzalnahu ilayka, hii Qur'ani tumekuteremshia wewe, mubarakun, ina baraka ndani yake, liyadabbaru ayati, ili wenye kusoma hii Qur'ani wakati utakaposomea waumini, liyadabbaru ayati, wazingatie zile aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wazingatie, wapate mawaidha ulul albab, wenye akili ambao wakiisoma Qur'ani wanaizingatia na kuangalia maamrisho yaliyoko wakafanya na makatazo wakayawacha. Allah akayaita hawa ulul albab, ndio wenye akili. Kwa hivyo kitabu hichi Qur'an amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi ili sisi Waislamu tuwe ni wenye kuzingatia, kupata mawaidha ndani yake na yani kufikiria, kuzingatia. Na wenye akili ndio wale ambao kwamba waliyatadhakkara ulul albab, wataidhika, watapata mawaidha ndani ya Qur'ani wale wenye akili. Asema Ibn al-Qayyim rahmatullah alayh, kusoma Qur'ani kwa ajili ya kuizingatia na kufahamu maana yake, anfa'u lilqalbi. Wewe kusoma aya moja ya Qur'ani leo peke yake, alhamdulillahi rabbil alamin, ukaijua tafsiri yake na maana yake kwa undani, alhamdulillah rabbil alamin inamaanisha nini, sifa za Allah, uzingatie vizuri, Mola wa viumbe wote. Siku hii ya leo ikiwa wewe utasimama kwenye hiyo aya peke yake, lakini uifahamu maana yake, basi ujue wewe umefanya jambo bora kuliko kama ulisoma juzu mzima wewe ambao hukujua hata maana ya aya moja. Asema hiyo inanufaisha zaidi moyo wako na inaleta na kujenga imani zaidi kuliko kusoma aya nyingi ambazo kwamba wewe hata aya moja ndani yake hupati mazingatio. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba walipokuwa wakipewa Qur'an wakiizingatia zile aya walizozisoma, wakizitendea kazi mwanzo, kisha ndio wakichukua zile aya nyingine na kuzisoma wazifanyie kazi. Kwa kuwa maswahaba walikifahamu ile Qur'an sababu kwa lugha ya Kiarabu, na katika hii Qur'ani kilma ambacho kimekuja hakukielewa, wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama pale ilipoteremka aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah atuelezea kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamrehemu mtume wake rahma, malaika wanamwombea rahma, enyi waumini sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapa maswahaba hawakuelewa nini Allah anakusudia kwenye ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipoenda kwa Mtume wakamwambia umirna an nusalli alayk, tumeamrishwa tukusalie wewe, fa kaifa nusalli alayk, tutakusalia vipi? Mtume akawafundisha namna ya kumsalia yeye, akawaambia semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kwa hivyo wewe Muislam Ukitaka kupata thawabu za kumswalia mtume ni umswalie hivi hivi bwana mtume alivyoamrisha. Kwa hivyo kwa maana maswahaba, ikiwa kuna aya au kuna katika kilima cha aya haukielewa, maana swala tunajua ni swala tunaswali hapa, tuombe tukuswalie wewe, kwa kuwa walitaka kufahamu hii Qur'ani, wakirudi kwa mtume pale ambapo kwamba hawakufahamu mtume awaelezee. Kwa hivyo ndio utaona wakisoma Qur'an maswahaba wakilia. Abu Bakar Siddiq akiswalisha watu akiwa sauti yake ilikuwa haisikiki kwa kilio, kwa sababu ile aya anazozisoma anajua Allah amaanisha nini hapa, kuna maamrisho gani hapa, kuna makatazo gani hapa, kuna tahadhari gani hapa ndani, kuna bishara gani iliyoko ndani. Umar ibn Khattab siku moja aliswalisha jamaa ya alfajiri, swala ya alfajiri, akasoma alipofika kwenye aya kwenye surati Yusuf, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Umar aliangua kilio akalia. Hapa Nabii Ayub ambaye Allah, naelezea shida zangu na huzuni zangu kwako, kwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani walimuona ni mtu mjinga akidai kwamba nimesikia harufu ya mwanangu Yusuf. Wakamfanya istiza, akasema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, nashtakia dhiki yangu nilionao na huzuni yangu kwa Allah. Kwa kuwa wanajua maana hizi aya, Umar akalia sana hapa. Ndivyo maswahaba walivyokuwa na Qur'ani. Qur'ani ilikuwa ni rafiki wao, na kuisoma kwao ni kuisoma kwa kuielewa na kuifuata maamrisho yake. Ndio wakapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akawawelea radhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabashiria pepo wengine. Ndugu zangu Waislamu, tunaposoma Qur'ani, ushawahi kutoa machozi kwa kusoma Qur'ani wewe? Ukasoma Qur'ani ukaangua kilio ukalia? Kwanza ikiwa hufanyi hivyo, sababu ya kwanza umesoma Qur'ani kusoma tu, hukujua ile aya inaamrisha nini. Kama umejua haikuizingatia ikaingia kwenye moyo wako mpaka ukalia. Jiulize Muislam, Qur'ani kwa siku wasoma aya ngapi? Ama umeingia katika wale ambao ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura? Jiulize kila mmoja wetu hapa, mimi na nyinyi, kwa siku tunasoma aya ngapi za Qur'an? Ama siku ya fulani ya amekufa mtu watu wapewe juzu za Qur'ani, siku ya harusi somwe aya. Unao uradi wa Qur'ani wewe kwa siku wasoma? Kama huna, uko kwenye hatari ndugu yangu Muislamu. Majumba yetu na wake zetu na mabanati zetu kule nyumbani wanasoma Qur'an. Wallahi yasikitisha, waweza pata majumba mengine hayana mashaf ndani ya nyumbani, hakuna mashaf. Siku mambo yamekuwa mabaya kidogo, ameota ndoto ndoto za balabala, amuita mwalimu asome Qur'ani, mwambie jirani tupe msahafu, hana mashaf ndani ya nyumba yake. Lakini TV, PS, tap zimejaa majumbani. Waislamu wanapoteza nyakati zao kuangalia musalsalat, na wale ambao wengine hawaangalii musalsalat wanasikia nyimbo. Mtu anasikia nyimbo mpaka analia, subhanallah. Utapata kijana ameweka kwenye masikio zile spika ndogo zile, na atembea ukamuita hakusikii, na mpaka mwili wake anacheza kwa sababu ile nyimbo iliyomwathiri kwenye moyo wake, inaingia pa kwenye moyo wake. Na leo kuna balala anashid. Waislamu wamedanganyika na kughurika kwamba anashidi za Kiislamu. Kwenye Uislamu hakuna anashid. Usijione wewe ni mtu mwema ukakaa ule wakati wako ukawasikia anashid ukaifuata ukalia. Hakuna kwenye Uislamu nyimbo. Anashid ni nyimbo. Mkiarabu yaitwa anashid, lakini ni nyimbo. Leo Wale ambao hujiona wana imani wametoka kwenye nyimbo za baro na maulidi na midundo ile, wameingia ati Waislamu sana, wao husikia anashid, wakidai kwamba kwenye anashid kuna maamrisho, kuna makatazo. La, Allah amemaliza kwenye Quran, ma farratna fil kitabi min shay. Ndugu yangu Muislam, tumia wakati wako kusoma Quran na kuzingatia nyumbani kwako, nyumba iwe na baraka. Mkeo mwambie asome Quran, watoto wako mwambie asome Quran. Maana anashid hazitoleta faida ila kuharibu moyo wako, uutoe kwenye Quran uingie kwenye nyimbo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiangalie sisi na Quran tuko wapi. Kama tuko karibu na Quran, tuathirika na Quran ikisoma, utapata akisoma imamu akilia, watu hujiuliza mbona alia? Sababu imamu amepita kwa aya, anajua nini maana yake hapa. Inna batsha rabbika la shadid, imamu analia. Lakini watu ukashtuka, mbona alia? Hujui alilia nini, kwa sababu wewe imesomwa ile aya, wacha kuwa hukuielewa, hata moyo wako haukuwa pale kwenye swala, moyo wako ulikuwa nje. Wapiga hesabu ya dola ilichinjwa kwa ngapi leo na euro na pound. Akili yako Muislam ameswali Ijumaa mpaka swala imemalizika, akiulizwa imamu alisoma aya gani hajui, maskini. Ndani ya swala shetani ameingia ndani ya swala kwenye nyoyo zetu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, sababu ambayo itatufanya mimi na wewe tupendwe na Allah, na hiyo ni neema kubwa ndugu yangu Muislam, ni kusoma Qur'ani kwa kufahamu maana yake na kuzingatia. La kusikitisha leo hapa msikitini, kama kuna darasa ya tafsiri, tukisema tutaweka darasa ya tafsiri mfano kuanzia magharibi, na darasa ziko msikiti huu, utapata wale walioswali wote watatoka. Akitoka aenda wapi? Akaa maskani. Jana mlitufunga, tuliofunga. Mtu analia sababu Manchester imefungwa. Mtu analia mpaka anapewa pole kwa sababu Arsenal imefungwa. Huu ni msiba ndugu zangu Waislamu. Usiku saa 6 wasikia we nini jamaa? Ni bao limefungwa. Asubuhi wengine waamnuke na husni, hata simu ashiki sababu atachokoza na mwenzake. Imefika Waislamu leo Gaza, Waislamu wanauliwa, si twasema Arsenal na Manchester. Quds yaingiliwa na Mayahudi, wanainajisi. Waislamu tuko kwenye mpira. Huu ni msiba ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tumekuwa mbali na Qur'an. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili upendwe na Allah, ili tupendwe na Allah, maisha yetu yawe mazuri, tutulie nyoyo zetu kwenye Uislamu, tusome sana Qur'ani kwa kuifahamu maana yake na kuizingatia. Pale zinapowekwa halakatu tafsir, watu wakae wasikie nini zile aya, wajua leo Sheikh ametafsiri suratul Fatiha, ndio itakaposoma pale utajua hapa inamaanisha nini. Lakini ikiwa kwa darasa hata Ramadhani Waislamu hawana nafasi. Sababu gani? Qur'ani wameikimbia Qur'ani ambayo ndio miongozo. Ukienda durus za misikitini utapata ni video ndio inasaidia sasa hii. Kamera video itukulie shekhe itoe mitandaoni, lakini utapata hudhuri ya Waislamu kwenye durus ni kidogo sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja ndugu yangu Muislamu ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya pili kupendwa na Allah ni Muislam afanye faradhi kikamilifu kisha aongeze na sunna. Hadithi al-Qudsi, hadithi ilipokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwelee, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Allah asema kwenye hadithi al-Qudsi, mwenye kumuudhi wali wangu nimetangaza vita na yeye. Kisha Allah akasema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, na mja wangu hajajikurubisha na kitu ambacho nakipenda zaidi mimi, mimma aftaratuhu alayhi, kuliko yale nilomfaradhia. Ukitaka kupendwa na Allah, tekeleza faradhi. Swala tano zisikuchenge, Ramadhani saumu sikuchenge, zaka utoe, hija uende. Ukitekeleza hizi ni sababu moja wewe kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni Waislamu wangapi mali zao hawatoi zaka leo? Shetani humwambia ukitoa utafilisika. Lau Waislamu wangetoa zaka Mombasa hii, Mombasa biashara zote za Waislamu, leo wangetoa zaka, tungekuwa tuna skuli za Kiislamu mpaka wale watoto maskini na mayatima wakasoma bure. Leo Waislamu wangetoa zaka, tungekuwa na mahospitali ya Kiislamu, Muislamu akiugua anatibiwa bure. Kwa kuwa zaka hazitolewi ipasavyo mpaka leo miaka 100 tufanye watu watoa zaka, hakuna natija yote iliyobadilika katika jamii. Kwa hivyo wewe Allah amekufaradhia zaka, kama hutoi upendwi na Allah, utachukiwa na Allah. Muislamu umetoa mali yako zaka, Allah amekupa pesa mpaka una nyumba 5, wahesabu mwakani nitaongeza 6. Umeenda haji ambayo pesa za haji hazipati hata room moja kununua, labda zinunua tuktuk. Waislamu wangapi hawajaenda haji mpaka leo? Kwa hivyo Allah asema hajafanya mja wangu kijambo ambalo nalipenda zaidi mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko yale nilomfaradhia yeye. Kisha Allah akasema wama yazalu abdi. Kwa hivyo huyu mtu ambaye atapendwa na Allah kwanza ni huyu aliotekeleza faradhi. Kisha kuna mwingine mahaba ya Allah kwake yeye ni zaidi ya huyu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatawacha mja wangu yule alotekeleza faradhi kisha akafanya na sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Kwa hivyo wa kwanza ametekeleza faradhi, Allah anampenda. Alotekeleza faradhi akaongeza na sunna, mahaba ya Allah yamshinda huyu alotekeleza faradhi peke yake. Kwa hivyo usiswali swala ya faradhi ukasema hii sunna tu, ukawacha baadia. Usije msikitini mapema ukakaa hukuswali kablia. Anayetekeleza faradhi akaongeza na sunna, Allah asema huyo anayefanya hizo sunna hatawacha kufanya sunna hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Angalia natija yake, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, mimi nitakuwa sikio lake ambalo anasikizia, wa basarahu, na ni macho yake, alladhi yubsiru bih, ni jicho lake ambalo anaonea, wa yadahu allati, na ni mkono wake ambao yabtishu biha, anautumia, wa rijlahu, mimi nitakuwa guu lake, allati, ambalo kwamba yamshi biha, analotembelea. Wa in saalani, wala in saalani, na mja huyo alotekeleza faradhi akaongeza na sunna katika neema ambayo atapata, akiomba dua yake ni mustajab. Allah akiomba anampa, akimwomba Allah anampa. Ni miaka mingapi mwomba Allah mbona hujapewa? Kwa hivyo ili wewe Allah akuhitaji akuitikie dua yako, Allah ashakwambia ukifanya faradhi ukafanya na sunna, Allah akakupenda, ukimuomba Allah ataitikia maombi yako. Wala inistaadhani, na akijilinda, kuna balaa badala uende kwa mganga kutazamia, la, ukijilinda na Allah, Allah atakukinga na balaa ambazo unazipata. Ndugu yangu Muislamu, Allah hapa ametaja mwenye kufanya faradhi na sunna hatawacha kufanya sunna, mwenye kufanya faradhi na sunna mpaka nitampenda. Nikimpenda nitakuwa ni sikio lake. Allah ametaja vitu vya hisia. Sikio husikiliza, jicho likaona, mkono ukafanya, guu likatembea. Ukasikia maovu, wito wa uovu, na ukaonyeshwa, angalia bwana hii, ukaangalia, kama ni mkono ukapeleka, mguu ukaenda. Kwa hivyo Allah ametaja vitu ambao ni sababu ya mwanadamu kuwa na hasira za Allah atakaposikia maovu na akayaona na akaenda akayafanya. Allah akataja vifaa mwanadamu anavyotumia. Kwanza ni kusikiliza na kuona. Ulimi ni maamur, ulimi hauna amri, ulimi hautoi maneno peke yake, mpaka sikio likisikiza na jicho likaona, ulimi waamrishwa ndio utamke.
Katuma mkono na mguu uende kwenye kufanya yale mambo. Wewe Muislamu ambaye utakuwa umependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atatunza sikio lako lisikilize haram, usisikie tena nyimbo na miziki. Allah atatunza jicho lako lisiangalie haram. Allah atatunza mkono wako usifanye haram na mguu wako usiende pa haram. Ni neema iliyoje ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa leo tukomee hapa kwenye sababu mbili ambazo ni sababu za Muislam kupata mapenzi ya Allah. Tukiweza mimi na wewe kufuata, tukaweza kusoma Qur'ani kwa kuzingatia na tukafuata maamrisho yake, tukatekeleza faradhi na sunna, ushapata sababu mbili ambazo kwamba Allah atakupenda wewe. Tukipata nafasi siku nyingine tutaendelea kuzungumzia sababu nyingine ambazo Muislamu akizifanya atapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa leo tujitahidi mimi na wewe tushikamane na Qur'an kwa kuisoma. Na leo kuna neema kubwa. Hii mobile ambao unaangalia machafu ina tafsiri ya ile Suratul Fatiha ndani. Wewe kama unajua Kizungu, ukifungua Suratul Fatiha na tafsiri yake itakuja. Ni wewe hutaki tu. Kama hujui Kizungu unajua Kiswahili, kuna tafsiri yake. Kisomali tafsiri yake. Lugha ambayo unajua wewe, Kiarabu, tafsiri zote ziko ndani, kuna lugha kadhaa. Lakini Muislamu amekaa masaa mawili, hata ukamuita fulani hakuitikii, akili yake imefungwa. Nataka kutahadharisha hatari ya hivi vitu. Watoto wetu wanaangalia vibonzo. Ma TV yaloko nyumbani, mtoto asilia anaangalia vibonzo. Vibonzo kuna mafundisho ya mwanamke kuoana na mwanamke. Mtoto wako miaka 4 anaangalia ile msichana. Kuna mafundisho mwanamume kumuoa mwanamume. Na kwenye mobile hizi ziko na kwenye vyombo vyote hivi. Japo kwa sio mada yetu leo, ni kwamba tutahadhari ndugu zangu Waislamu na vitu hivi vilivyo majumbani, ili tutumie wakati wetu vizuri, tuelekeze TV, mwashie mtoto Qur'an, mwashie mtoto mawaidha ya Sheikh asikilize, usimwashie nyimbo wala vibonzo akapotea. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kushikamana na yale mambo anayopenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu al-hasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma ba'da ayyuhan nas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immatal muslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khudh man khadhala al-muslimin. Allahumma ansur ikhwana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran azizan. Allahumma ansurhum nasran aziza. Allahumma kun lahum wa la takun alayhim. Allahumma dammir al-yahuda tadmira. Allahumma dammir al-yahuda tadmira. Allahumma innahum la yu'jizunak. Allahumma innahum la yu'jizunak ya aziz ya jabbar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ala ala'ihi wa ashkuru ala ni'amihi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.